Furaha yote walionayo washindi na waasisi wa tuzo hizi isingekuwepo bila kushikwa mkono na taasisi mbalimbali zinazoamini nafasi ya mwanamke katika jamii yake. Na taasisi hizo zinaahidi kusaidia tena msimu wa pili wa tuzo za WISAC kwa mwaka 2024.
Kwanza kabisa mwaka jana nakumbuka wakati nimejulishwa kuhusiana na tuzo hizi, kwanza kabisa nilimpongeza mwanzilishi wa tuzo kwamba amekuja na kitu ambacho kiko kidogo tofauti, lakini pia mimi kama mwanamke, lakini pia mwanamke ambaye anasimamia tasnia hii ya ubunifu ambao nasimamia wanawake wengi katika sanaa, katika uandishi, niliona ni jambo zuri kwa sababu kuna wanawake wengi sana wanafanya vitu vingi vizuri, lakini sio wote ambao wanaonekana. Wachache wanaonekana kwa sababu ya jitihada zao binafsi au jitihada mbalimbali ambazo zipo, lakini wengi wapo pembeni ambao hawapati ule thamani au utambulisho ambao wanatakiwa kuupata. Kwa hiyo nilipongeza, lakini pia niliahidi kwamba nitashirikiana na mwandaaji kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, na nilifanya hivyo katika tuzo zilizopita, na nilifurahi, nilikuwepo katika process nzima ya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nilikuwepo wakati wa utoaji wa tuzo, nilipokea tuzo na nilitoa tuzo ya mshindi mmojawapo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.